Kauli ya wanaukoo wanasema hivi, ndani ya mwezi mmoja kama ni majibu ya kusema hatununui, wao wanarudisha pesa yetu. Tofauti hapo, kama tunanunua ndani ya mwezi mmoja tupeleke ni pesa, sio maneno ya kusema tena tumekubaliana tutalinunua. Ni pesa, aidha kurudishiwa pesa ndani ya huo mwezi mmoja. Kwa hiyo ndo tujikite hapo. Kama tumeona mwezi mmoja huo hatuna mahitaji sana hilo eneo, ndani ya mwezi mmoja hatuna uwezo huo, basi ni majibu ya kwenda kupokea pesa yetu ambayo tuliitoa.
Nafikiri tushawahi kulizungumzia hapa na niliwahi toa maoni kwamba hili swala tungelimaliza mapema, kwa sababu chukulia kama ungekuwa wewe ndio muhusika unauza uwanja alafu kwenye kulipwa unazungushwa. Nilitoa maoni kwamba tungelimaliza hili alafu tuendelee na mambo mengine, lakini nafikiri kwenye mkutano tulielewa kwamba tumalize swala la shule alafu tuje hili. Kwa hiyo nifikiri kwamba hili ilikuwa tu ni kitendo cha nini cha kufanyia kazi. Takiwa sasa hivi takiwa tutoe tu tupange hiyo hela kwamba tunatoa shilingi ngapi ili kwamba tuweze kuwatoa hawa watu.
Ilikuwa kwenye hela ambayo tunadaiwa. Katika kupiga hesabu tukigawana na hizo kaya zilizopo, imeonekana hata tukitoa 3,500 hela inaweza kutosha. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, tusifike mbali sana. Hii Sayuni ni ya kwetu na tutaijenga wenyewe. Tutoe shilingi 3,500 ili tulipe hilo deni tupate zahanati. Na nafikiri kwamba zahanati ikishapatikana ndio itakuwa ni ufunguo wa mambo mengine, kwa sababu serikali inapokuja kuja huku, nafikiri wenyewe mmeona baada ya kujenga shule ile pale, ile barabara imekuja ambayo hatukutarajia kama itakuwepo.
Kama watu tutatoa kwa uaminifu. Lakini kwa kuwa maendeleo ni ushindani, nikafikiria kwamba kama ulivyofanya mchakato wa kufuatilia eneo la zahanati, ndugu mwenyekiti, naomba huo huo mfumo utumie tena kwenye kufuatilia eneo la soko, kwa sababu eneo la soko lile na lenyewe itakuwa ni chanzo cha maendeleo. Humo ndo utakapopatiamo mapato ya mtaa.
3,500 milioni 2,595,000. Kwa hiyo ningeomba tu wapendwa, tuzamirie kununua hili eneo ili angalau tuwe na mikakati ya kujenga zahanati.
Shilingi 3,500 kulingana na idadi ya kaya ambazo tumezipigia tathmini kwa wakati huu tulionao kwamba ni kaya 800 tukigawanya kwa hiyo 2,595,000 tunakuta kila kaya inabidi atoe shilingi 3,500. Msingi tupange muda wa kulitoa kwa muda gani?
Kwa sababu wao wametoa mwezi mmoja, basi tuweke wiki 3. Ili inapofika kumaliza, hatujamaliza mwezi tu tumepata majibu ya kumaliza lile eneo.
Tulikuwa tunaomba basi kwamba wananchi wameshakubali kufanya nini? Kuchangia, si ndio? Sisi ni kupeleka mrejesho kule kwamba jamani, fedha baada ya mwezi mmoja, mwezi unaofuata mwezi wa pili tutawaletea, ambapo sasa tunatakiwa tuanze mchakato kwa sasa.
Gani? Mimi napendekeza kwenye muda ule ule wa wiki 3 aliyopendekeza mtu mwingine kwamba kama ni mwezi mmoja kweli wametoa limit ya mwezi mmoja, basi ndani ya wiki 3 tuwake tumetoa hiyo hela.
Tuanze leo kwa yote ambaye atakuwa nayo hiyo hela, na kitabu tunacho hapa cha risiti.
Uwanja wa zahanati. Na sisi kama kata, mimi ndio mwenyekiti wa maendeleo, tutachangia 500,000 Sayuni. Sisi kama kata tutahakikisha tunachangia 500,000 kwa ajili ya ununuzi wa eneo. Wananchi wa Sayuni lazima na nyinyi mpate matibabu. Uongo? Ndio. Kwa kujifungulia kutakuwepo, endeleeni kupiga kazi. Sawa jamani? Msitumie vidonge vya majira, hii kuna siku vitakuja kuajilia, mambo yanakuwa mabaya. Sawa jamani? Mimi mwenyewe sasa na ngoma 7 na Mungu akinipa nataka ziwe 12. Hapo nasemaje?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.